Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufanya mazoezi haya kwa salama na amani bila hata mmoja wetu kuathirika. CCM oye! Lakini kwa niaba ya kamati ya siasa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu na katibu, natoa salamu za Chama cha Mapinduzi kuwapongeza vijana wote kwa ukakamavu, ujasiri, uelewa mzuri, hatimaye tumemaliza matembezi haya kwa salama na amani. Nawatakia heri, baraka na salama. Mkimaliza hapa mrejee nyumbani kwa salama na amani kwenda kutekeleza majukumu mengine.
Kwa upekee tu tuwashukuru vijana wote ambao tulikuwa nao tangu siku ya jana. Hawakufanya jambo lolote ambalo litakuwa baya kwa vijana. Baadaye tulifurahika nao vizuri na alfajiri ya leo tumeweza kutoka nao vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Habari, utambue kwamba Rais Mwinyi alichokifanya amekifanya kwa kujua. Ni kijana ambaye unafahamiana vizuri na vijana wenzio. Maana yake ukipiga firimbi ya vijana wakufike, basi kwa umoja wao tumefika na tunaweza kufanya jambo lolote lenye mustakabali mpana wa nchi hii. Mheshimiwa Waziri wa Habari, sisi ni vijana wako na wewe ni waziri wetu. Kwa hiyo tunaahidi kwako hatutakuangusha, tutafanya yale yote mazuri ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inakutuma kuyasema kwetu, na sisi tuko tayari kushirikiana na Mheshimiwa Rais kupiga vita yale yote anayotaka yasifanyike ndani ya nchi hii. Tutakuwa wasimamizi wazuri chini yako na tutakuwa wasaidizi wazuri kwa Mheshimiwa Rais. Imani yetu kwamba Rais ametupa imani ambayo sisi hatutaweza kumlipa, lakini tunaahidi kwako kwamba Mheshimiwa Rais kupitia tabia Mwita Mauli, sasa tutakwenda kufanya mabadiliko ya vijana, mabadiliko makubwa kama pale ambavyo kuna mambo siku nyingi hayajawahi kufanyika, lakini kama sisi wengine leo mnatuona kuna jambo limetukuna na tukajikumbusha kwamba tulikuwa na Zanzibar Festival Marathon. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, lile jambo lilitoweka, manake tulipata uweledi wa kujipima. Nadhani hata katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Taifa akashawishika sasa Tanzania nzima tuwe tuna siku maalum. Vijana wenzangu, naomba niwaambie hili halitakuwa mwanzo, lakini huu utakuwa ni mwendelezo wa mazoezi.
Vijana oye! Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa ametoa agizo la vijana kukimbia au kufanya jogging kwa lengo la kuwaonesha umma wa Tanzania lakini na nje ya Tanzania kwamba vijana tuko hai, tunaweza. Kwa hivyo mimi kwanza nakupongezeni sana kwa kuwa sharp wa kutekeleza jambo hilo, na ninaamini kwa sababu ya organization ambayo mko nayo ndio maana mkaweza kufanikiwa. Kitu cha kwanza mkoa mjini ambacho leo naomba nifunguke kwenu, kwenye upande wa hamasa ya vijana mmefanikiwa kwa 100%. Mimi binafsi najivunia nikibipu tu katibu Mcheju, katibu MC, katibu Sabra, nikiwaambia nataka 1000 wanaleta 1000, nikiwaambia nataka 500 wanaleta 500. Kwa kweli nakupongezeni sana. Ninachoomba katika uongozi wenu, bidii hiyo iendelee, muimarishe mahusiano mazuri na vijana wetu, kwa sababu vijana wengi walio hapa ni vijana ambao wanajitolea kweli, si kweli? Kwa hivyo tuwatie moyo, tuende nao vizuri, tuhakikishe tunajenga mahusiano ili hata pale itakapokuja kutokea fursa kwa vijana waweze kufaidika, vijana ambao wanajitolea kila siku. Wizara au serikali imetenga shilingi bilioni 7 kwa ajili ya shughuli za vijana kujiwezesha wenyewe. Tulichokibaini katika research tuliyoifanya kwa muda mfupi, kuna miradi ilipita ikafeli. Tumejipanga vizuri kama wizara. Wito wangu kwenu, na naomba message hii muipeleke na mitaani kwa vijana ambao hawajaja. Vijana tusichague kazi ya kufanya. Serikali imetenga bajeti kwa ajili yetu, lengo kutunyanyua kiuchumi, kupunguza malalamiko. Walau kila mwezi ukiwa unatia senti mfukoni ukamsaidia mama kuweka chai nyumbani, hiyo ni hatua kubwa ambayo vijana tutakuwa tumepiga. Katibu mkuu alipotoa maagizo haya hakubahatisha na hajakusudia leo tufanye jogging alafu tukae tu. Hii jogging inatakiwa iwe endelevu. Kwa hivyo na mimi naomba kumuunga mkono katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Taifa kwa kila mwisho wa mwezi kufanya jogging hii ambayo itadhaminiwa na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Tutaidhamini jogging hii, vijana.
Mtakimbia, mtakunywa maji ya kunywa, mtakula matunda, ili mradi kazi iendelee. Naomba muorganize na vijana wa mkoa wa Magharibi, tuzungumze nao, tufanyeni jogging. Sisi tutoke hapa mpaka uwanja kule wa Maungani, tuungane na Magharibi tukafanye jogging yetu Magharibi uwanjani. Kwa hivyo kupitia vijana watakaokuwepo mkoa mjini plus na vijana watakaokuwepo Magharibi, tukiamshe. Ikiwezekana mtapendekeza, tunaweza tukaenda tukamalizia mazoezi Fumba, mtasema wenyewe. Mimi waziri wenu, mama yenu, nipo kwa ajili yenu, kwa lengo la kumwenzi mwenyekiti wetu mstaafu Comrade Kheri Dennis James katika ubora wake. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.